Young Dee yupo nchini Marekani ambako amekwenda kufanya show mbili tatu, na kama ambavyo unaujua unyamwezi wa Young Dee, nadhani hiyo ni sehemu ambayo kikweli alitakiwa aende siku nyingi sana, na ndio maana alisema kwamba Bongo bahati mbaya, kwa sababu huko ndiko ambako ana belong kwa mujibu wake mwenyewe. Sasa amekwenda Marekani, ni tuseme kwamba kipele kimepata mkunaji. Huko amekutana na mastaa wanyamwezi wengine ambao anawazimia. Ameanza kukutana na Bobby Valentino, Bobby Vee, mmoja kati ya waimbaji wa R&B bora kabisa walio kutokea katika kizazi cha hivi karibuni cha R&B. Ameposti picha akiwa na jamaa na kuandika "Too busy man" na kuandika Millennium Tour. Millennium Tour ni tour ya B2K, bila shaka alikuwa anamaanisha hiyo, labda alikutana backstage, you never know, au ameweka tu tour yake pengine ni Millennium Tour vile vile. Pamoja na kupiga picha na Bobby Vee, kuna hii video ambayo ameposti Young Dee ambaye alikuwa kila bata pamoja na Bobby Vee huko Jacksonville, Florida. Lakini akaja kukutana pia na rapper aliyepotea sasa hivi ambaye alikuwa katika lebo ya Ludacris, Disturbing the Peace, ya Chingy. Amekutana naye vile vile na kuchukua video hii hapa na kuandika "Yes, with Chingy." Sikia alichokisema Mnyamwezi.
You want me to record it now? It's a video right here.
Kama hiyo haitoshi, amekutana vile vile na mmoja kati ya waimba R&B na wakubali sana wa Marekani kizazi cha hivi karibuni. Namzungumzia Mario ambaye aliimba vibao kibao vikali ikiwemo Let Me Love You, au sio? Sasa amekutana na Mnyamwezi huko huko Miami na kuandika "Too many parties in the US" na kumtag jamaa kwa kuandika Mario Worldwide. Miongoni mwa watu ambao wamekomenti hapa ni Dozen ambaye amenyoosha tu emoji za mikono miwili na kusema "Basi basi mdogo wangu tumekoma", akimaanisha kwamba amefanya kukutana na mastaa mbalimbali wakubwa ambao tumekuwa tukiwaona katika TV, na hawa aliokutana nao kwa watu kama sisi ma old timer kidogo wenye 30 something hivi ni mastaa ambao tulikuwa tunawasikiliza sana. Namzungumzia Bobby Vee, Chingy pamoja na Mario. Sio mastaa wa R&B wa hivi karibuni, hawa ni mastaa ambao walihit miaka 2000 hapo, ilikuwa ni noma kweli kweli, unaona. Kwa hiyo kwa Young Dee kukutana na hawa ambao ukiangalia list ya hits ambazo wamezifanya katika kipindi chao cha muziki waliofanya, unaweza kukubaliana nami kwamba hiyo imekuwa ni dream come true kwa Young Dee. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, lakini vile vile ameingia studio na kufanya ngoma na msanii mkubwa sana mwenye asili nchini Kenya ambaye anafanyia muziki nchini Marekani, King Kanja, na wamefanya wimbo mzuri sana. Katika video moja alishare hiki kipande ambacho producer aliucheza wimbo huo. Hebu sikiliza unyama wa Young Dee katika ngoma hii.
Yeah. Wanasema tumekaa kiasara hasara, ila bado tuna bang, tuna run hii game kia para para. Kula bata every day. Wanasema tumekaa kiasara hasara, ila bado tuna bang, tuna run hii game kia para para. Kula bata every day. Yeah, it's getting hot, it's getting real. Kula bata, leta bill. Papa rapper man, I'm in the building. Kula bata sana, I'm chill man. Sina dola feki, wanashangaa sijaenda jela na kesi, nimelewa nikapanga mipango na imejiseti. Salewa wewe kama hujarudisha chenji. Why you talk about things and I'm all about the game? Why you talk about things? Rah, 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 I'm all about the game. Why you talk about things?
So tunaisubiria kwa hamu sana ngoma hii, lakini nadhani amefanya vitu vingi kwa sababu ukiangalia page yake ya Instagram utaona kuna sehemu wako na models fulani hivi, huenda ikawa ni video alikuwa anafanya ama vitu vingine, lakini kama ambavyo yeye mwenyewe alisema kwamba Bongo bahati mbaya, bila shaka sasa kaenda kwenyewe kule ambako alikuwa anastahili. Big up sana kwa Young Dee, nadhani ni vizuri umekwenda kujifunza vitu vingi huko Marekani, na ukirejea hapa Tanzania ule unyamwezi utakuwa wenyewe kabisa. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.